Kutuambia kuhusu tafsiri ya uchumi wa kati. Karibu katika TBC Aridhio usiku huu, Dr. Philip Mpango, na hongera.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli nina furaha kubwa maana leo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameandika historia nyingine ya nchi yetu ambapo sasa ni rasmi Tanzania imeingia kwenye kundi la nchi za kipato cha kati. Kwa tangazo la Benki ya Dunia lililotolewa leo, wastani wa pato la mwananchi ambayo ndiyo kigezo, yani per capita gross national income, sasa tumekuwa kati ya dola za Marekani 1,036 hadi dola za Marekani 4,045 ambazo ni takriban shilingi 2,391,088 mpaka shilingi 9,335,860. Sasa kwa Afrika ni nchi mbili tu mwaka huu ndio zimetangazwa kuingia kwenye kundi la nchi za kipato cha kati ambapo ni Benin na Tanzania. Na kwa duniani ni nchi tano tu ambazo ni Algeria, Sri Lanka, Benin na Nepal na sisi wenyewe Tanzania. Kwa hiyo kwa kweli ndugu mtangazaji, nina furaha kubwa sana na hongera nyingi nyingi kwa Watanzania wote, wakulima, wafanyakazi, wafanyabiashara, wachimbaji wa madini, wote kabisa ambao juhudi zao ndio zimeupaisha uchumi wa nchi yetu kufikia hapa ambapo Benki ya Dunia sasa inatutambua tumeingia kwenye kundi la nchi za kipato cha kati.
Hongera sana, naona una bashasha sana usiku huu. Na pengine sasa utuambie ni vigezo vipi vimefanya Tanzania kupata fursa hii ya kuingia katika uchumi wa kati kabla ya miaka 5 ambayo Tanzania kama taifa ilikuwa inakusudia kufikia hapo katika Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2025.
Kwa maana ya vigezo, vigezo ni hivi nilivyosema, ili uweze kuingia kwenye kundi la nchi za kipato cha kati, kama nilivyosema ni kati ya lazima kila kipato cha kila mwananchi kiwe kimefikia dola za Marekani 1,036 hadi 4,045. Kwa shilingi za Kitanzania ni 2,391,088 hadi 9,335,860. Hicho ndiyo kigezo, na tunafika hapo kwa kufanya kazi. Maana yake uzalishaji kwenye kilimo umeongezeka, kwenye viwanda, uchimbaji wa madini, huduma mbalimbali. Hizo ndizo zilizotupelekea kuwa sasa nchi ya kipato cha kati.
Kufika mapema zaidi hapo, pengine hii ina tafsiri gani sasa katika uchumi wa taifa, ili mwananchi anayekutazama naye aelewe uchumi wa kati na tafsiri yake sasa kwa taifa la Tanzania?
Uchumi wa kati sasa una manufaa mengi kwa nchi yetu. Maana yake ni kuwa sasa upatikanaji wa fedha za mikopo ya kibiashara wigo wake umepanuka zaidi. Kwa hiyo nchi wakopeshaji wanatuona sasa Tanzania tuna uwezo wa kukopa zaidi. Lakini la pili, maana yake tuna uhuru zaidi wa kujipangia sasa matumizi. Lakini la tatu lililo kubwa ni kwamba sasa tumepiga hatua kubwa sana kuondokana na hii kadhia ya utegemezi.
Dr. Philip Mpango, hebu mtafsirie Mtanzania wa kawaida dhana ya uchumi wa kati. Tunaposema taifa limeingia katika uchumi wa kati, maana yake nini?
Maana yake ni hivi kwamba kwanza dunia imetambua kwamba kasi ya ukuaji wa uchumi imetuwezesha kuongeza pato la mwananchi kwa wastani. Kwa hiyo maana yake ni kuwa tuna uwezo zaidi sasa wa kukabiliana au wa kugharamia mahitaji yetu kuliko ilivyokuwa huko nyuma. Ni kama tu kwa mtu binafsi, kama kipato chako kimeongezeka, maana yake ni kwamba unaaminika zaidi na unaweza ukagharamia mahitaji ya maisha kuliko ilivyokuwa huko nyuma. Na taifa ni hivyo hivyo.
Dr. Philip Mpango, uzuri ni kwamba Tanzania imeingia katika uchumi wa kati katika siku ambayo ni muhimu pia kwa taifa letu, kwa sababu leo ni tarehe mosi Julai, mwaka mpya wa fedha pia. Unamwambia nini mwananchi ili Tanzania iweze kuwa na neema zaidi katika swala zima la uchumi?
Mimi nafurahi sana tena jambo hili, historia inaandikwa, nimebahatika kuwa inaandikwa nikiwa waziri wa fedha na mipango wa nchi yetu, lakini vile vile nafurahi kwamba sasa maana yake tuendelee kuchapa kazi kama Mheshimiwa Rais wetu anavyotuelekeza, ili ndani ya muda mfupi zaidi sasa tuingie kwenye kundi la nchi zenye kipato kikubwa zaidi ya hapo, maana tumeingia hata miaka 5 kabla ya lengo letu halijafika. Kwa hiyo maana yake tuna uwezo wa kukuza uchumi zaidi na kuendeleza jitihada mbalimbali za maendeleo ya nchi yetu.
Asante Dr. Philip Mpango kwa kushiriki nasi katika TBC Aridhio usiku huu. Asante pia kwa kuandika historia. Hongera sana kwa taifa lote la Tanzania.
Hongera kwetu, hongera wote wa Tanzania wote.
Asante mtazamaji wa TBC Aridhio, huyo ni Dr. Philip Mpango, waziri wa fedha na mipango. Tulikuwa tukizungumza naye kwa kina kuhusu siku hii muhimu ya kihistoria kwa taifa la Tanzania kuingia katika uchumi wa kati leo tarehe mosi mwezi Julai, ambao ni mwaka mpya pia wa fedha. Aridhio pia na yenyewe ni kihistoria hii leo.